Wanamkoma, sisi tulibahatika sana. Kati ya wabunge wote tunaweza tukasema kwamba tunajivunia kumpata Mheshimiwa Jafari. Hili ni lulu tuliyoipokea na haitojirudia tena, hata aje nani. Mswahili anasema bahati huja mara moja, haijirudii. Hivyo tuweze kumlinda Mheshimiwa Jafari Chege kama mboni. Akina mama safi, nimefurahi kuwaona. Pili, Mheshimiwa mbunge, sisi kama kundi la kina mama wa UWT tunatambua maendeleo yote tunayoileta wilaya ya Rorya, na hivyo ofisi ya UWT wilaya ya Rorya ingependa pia kukujulisha kwamba yapo mengi ambayo sisi pia tumeyafanya kama kukutia moyo au kuongeza juhudi kwa kina mama. Jambo la kwanza, naomba ufahamu kwamba mimi kama mwenyekiti wa kina mama wa wilaya Rorya, ndani ya mwaka mmoja na miezi mitano ndani ya uongozi wangu nimefanikiwa kuinua baadhi ya kina mama au baadhi ya familia ndani ya wilaya hii ya Rorya. Kwa mfano, nilichaguliwa au niliteuliwa kuwa mwakilishi wa kundi la walemavu wilaya ya Rorya ambayo inajiita Shivyewata. Ndani ya hili kundi nilifanikiwa kutoa bima za afya ndani ya familia 46. Nikitaja familia ina maana na mwanamke anaguswa. Akina mama safi. Hii ni kuonyesha kwamba tunakuunga mkono kwa juhudi zote tunazozifanya wilaya ya Rorya. Zaidi ya hapo pia nimefanikiwa kulipa ada za wanafunzi ndani ya familia zaidi ya 10. Akina mama safi. Unapomlipia mwanafunzi ada na mwanamke ameguswa. Mimi kama mwenyekiti wa wilaya ya Rorya, pamoja na kuguswa na familia za watu tofauti tofauti wilaya ya Rorya, nilifanikiwa kujenga nyumba ya mjane mmoja kata ya Nyamagaro na kufikia hatua ya lenta. Kwa bahati mbaya wale wasambaza karanga wakaja kuharibu kwa kuwezeka. Akina mama safi. Lakini tunajivunia kwamba mwanamke mwenzetu alipata sehemu ya kuishi. Jambo lingine naomba nikueleze Mheshimiwa mbunge, kwa huruma nilionayo kama mwanamke, niliweza kuzigusa nyoyo za familia zaidi ya 100 kwa kusambaza mablanketi ili familia zetu waweze kujikinga na baridi na mvua zinazoendelea kunyesha. Akina mama safi. Yapo mengi ambayo nimeyafanya kwa niaba ya kina mama wa UWT na akina mama wa wilaya ya Rorya, lakini yote Mheshimiwa mbunge ni kwa kuonyesha kwamba tunapokea maendeleo yote tunayoyafanya wilaya ya Rorya na tunakuunga mkono kwa 100%. Naomba nizungumze na kina mama. Hizi miaka sio miaka ya lele mama, sio mwaka wa mwanamke kukaa na kujibweteka. Akina mama, ofisi ya UWT wilaya ya Rorya imeanzisha mpango wa kuweza kuwapa mitaji kwa ajili ya miradi tofauti tofauti. Hivyo tunapokea vikundi tofauti tofauti, na kama unafahamu kwamba una kikundi ambacho kimesajiliwa, naomba umuone katibu wa UWT wilaya ya Rorya. Tupo kwa ajili ya kumuinua mwanamke mwenzetu ili naye aweze kusimama kwenye familia yake. Akina mama safi. Hivyo nihitimishe kwa kusema kwamba yupo mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwanamke jembe kakaa kule juu, anayetuletea maendeleo wilaya ya Rorya kwa kumpitia mheshimiwa mbunge wetu.
Na zaidi Mheshimiwa mbunge anashusha kwa diwani ya Yoi na mambo yanaenda sawa. Mitano tena kwa waheshimiwa hawa. Sasa hivi wanawake tunaweza hata tusipowezeshwa, kweli si kweli? Hivyo ninawaomba mjitokeze kwa wingi kugombea hizi nafasi, hata wale ambao wamefika umri wa miaka 17 kuendelea, na wale ambao pia wanahitaji kuhamisha taarifa zao. Tunaanza zoezi la kuandikisha, hivyo naombeni wote mjitokeze kwa ajili ya kwanza kuisha taarifa zenu.